Bwana mtazamaji wa Richmedia, kama kawaida, kama ilivyokuwa taratibu, tupo na Chifu Zobane kama Zuu Dominick Salamba, mtangazaji na alikuwa ni mchambuzi wa zamani wa masuala mpira na mpaka leo bado ni mdau pia wa soka, akiendelea kuwahudumia Watanzania, kuwapa kile ambacho wanakihitaji. Zobane kama Zuu Dominick Salamba, dirisha hili la usajili limekuwa kama dirisha lako, umepiga sana mawe.
Nafikiri ndio taratibu mpya tokea msimu uliopita na msimu huu, nafikiri na misimu inayokuja itakuwa ni kawaida. Yaani tena itakuwa story, kwa maana kwamba taarifa zote za usajili tutakuwa tunazitolea kupitia katika media zenu ambazo mnakuja kuweza kufuata hizi habari, lakini pia ni wajibu wetu kwa sababu ni vyema tuweze kuwatambulisha Watanzania waweze kujua. Ujue la ya habari ni mtu ukipata katika yani ikiwa ya moto moto. Ukipata habari ikiwa imeshapoa inakuwa sio habari, na watu wengi wanapenda kupata taarifa, ndio watu tumekuwa tukiendelea kuhudumia. Kwa hiyo binafsi najisikia furaha kuweza kuona nafanya kazi ambayo mwisho wa siku inakuja kutoa matunda na watu wanaendelea kufurahia kile ambacho tunakuwa tunakifanya.
Bwana, tukianza kwanza hiki ambacho leo ukilishika vichwa vya habari, watu wakawa wanajiuliza hatujamuona chifu kuripoti au limetokea kwa ghafla? Elie Mpanzu Kibisawala, chifu, hali imeendaje?
Mimi nafikiri toka mwanzo nilishalifunga jua, niliwaambia kwamba mara ya kwanza niliwaambia kwamba palikuwa pana mazungumzo baina ya Yanga na Mpanzu. Nikamwambia mazungumzo yamefika hatua yamekufa. Huku baada ya kuona kuna baadhi ya watu wa Yanga wakiendelea yani kuipropagate ile story, nikamwambia hakuna usajili utakaotokea kati ya Yanga na Elie Mpanzu. Mpanzu alikuwa na changamoto zake na klabu yake na hasa kwenye kulipana yale ambayo alikuwa amekubaliana, lakini naamini kwamba Simba amekubali kuweza kuyaweka sawa. Kwa hiyo anachofanya sasa hizi ataendelea kujiandaa na kuendelea kuitumikia klabu yake. Kwa hiyo sioni nafasi ya Mpanzu akienda Yanga au timu nyingine, kwa sababu pamoja na kwamba katika mkataba wake palikuwa pana maeneo ambayo ikimtaka pengine anaweza kuruhusu mkataba, lakini sio rahisi kwa vyama ambavyo alikuwa amewaka, alafu Simba wakaweza kuruhusu. Kwa hiyo sikutegemea kuona mabadiliko yoyote ya Mpanzu kutoka aidha atoke Simba au aende Yanga au sehemu nyingine katika msimu huu. Lakini ninachokijua ni kwamba mwishoni mwa msimu huu unaanza kwanza ndio ataweza kuondoka. Kwa saizi bado ni mali ya Simba na atakuwa Simba. Kwa hata nipo na leo habari zikiendelea kuzungumzika haikunistua, kwa sababu ni kitu ambacho nishakizungumza kwamba hakuna dili yoyote itakayofanyika baina ya Yanga na Mpanzu isipokuwa Mpanzu atachezea Simba, kwa sababu tayari washakubaliana kutekelezana yale ambayo walikuwa wameahidiana mwanzo wa mkataba wao na si vinginevyo.
Mambo yalikuwa mengi sana ndani ya Simba. Hatimaye Rushine De Reuck, nyota ya kimataifa wa South Africa akitokea klabu ya Mamelodi Sundowns, ametua Msimbazi na ametambulishwa rasmi.
Nafikiri ni miongoni mwa usajili ambao naweza nikasema kwamba ni risk take. Risk take ni very risk kwa sababu sina shaka na uwezo wa Rushine. Tokea anasajiliwa Mamelodi akiwa anatumikia timu ya taifa, alikuwa ni miongoni mwa vijana ambao walikuwa na uwezo mkubwa sana kiuchezaji, maarifa yake, skills, lakini pia ni mchezaji ambaye anaweza kutumikia nafasi mbili mpaka tatu. Anaweza kucheza kama namba 5, akacheza kama namba 6, akacheza kama namba 4, lakini pia hata beka kulia anaweza kucheza. Lakini kitu ambacho kilikwenda kumuathiri ni baada ya kuanza kupata majeraha mara kwa mara, na majeraha wakati mwingine yamekuwa yakififisha kama sio kumaliza ndoto za wachezaji wengi. Utamkumbuka Owen Hargreaves, alikuwa ni miongoni mwa talenti bora kutoka nchini Uingereza, lakini ilipotea katika mazingira ambayo huwezi kuamini kutokana tu na majeraha na wengine wengi. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kimekuwa kikimkosti ni majeraha mara kwa mara ambayo alimfanya ashindwe kuwa na mwendelezo kwenye kikosi cha kwanza cha Mamelodi. Ikafikia tu akawa hapati nafasi, baadaye wakaja wakamuondoa, wakampeleka kwa mkopo sehemu ya kwanza akacheza, na kwenyewe pia akapata majeraha akashindwa kuendelea, wakamtoa tena akaenda nchini Israel, na kwenyewe pia kule akawa na majeraha, hakushindwa kufanya kile kitu ambacho alikuwa anaweza kukifanya kwa muda mrefu, na baadaye wakamata kumrudisha, ndipo Simba wakaja wakamuona. Kwa hiyo kama Simba watafanikiwa na kuweza kutibu yale ambayo alikuwa yanamsumbua, wakafanikiwa kutibu kwa 100% na akafanikiwa kuweza kurecover na kurudisha ubora ambao alikuwa nao, ni miongoni mwa walinzi wa daraja la juu sana. Lakini sasa hiyo ni riski ambayo itakwenda kutegemeana na training ambayo atakuwa anazipata kwenye pre-season, lakini pia na uwezo wake wa kuweza kurecover ili aweze kurejea kwenye ubora wake akisaidiwa na walimu wake na wataalamu wa saikolojia kuweza kumrudisha. Kwa hiyo nafikiri ni miongoni mwa walinzi ambao Simba wanatakiwa watazamie makubwa, lakini wasimpe pressure kubwa kwa sababu ametokea katika mazingira ambayo yamemfanya akose kujiamini kutokana na kutokutumika kwa muda mrefu. Kwa hiyo binafsi nasema ni usajili ambao ni kama wakamari. Ukienda ukikliki itakuwa sawa, usipokliki itakuwa Simba wametengeneza wenyewe damage, watakuwa wamejidhuru wenyewe kwa sababu wameweza kumwachia Che Malone, amebakia na nafikiri ni Hamza pamoja na Shamo. Ukiwaangalia hawa wawili hakuna mlinzi kiongozi.
Unaona ambaye kama Chamaloni ambaye alikuwepo. Kwa anakuja na huyu tena Rushine ambaye ni mlinzi ambaye anakuja kwanza kuja kutafuta wa kupati naye, lakini pia kuja kutafuta recovery ya ubora ambao alikuwa nayo. Kwa nafikiri ni sehemu ambayo mpaka sasa hivi mimi naweza kusema kwamba ni 50 kwa 50 kwenye klabu ya Simba, ni kama wamecheza kamari kwa kutumia hela nyingi.
Tukimzungumzia hapo hapo huyu Rushine De Reuck, umegusia ishu ya mkopo na majeraha. Katika misimu yake miwili amecheza mechi jumla 15, Sundowns akichezea mechi 8, 15 ni mashindano yote. Amekaa nje siku 158. Alipata injury kubwa mara tatu. Anakuja Simba ambayo haji kuwa kama backup, anakuja kama regular starter, kwa maana alishawahi kufanya kazi na mwalimu Fadlu Davids kule kule Afrika Kusini. Issue yake ni majeraha. Anakuja timu ambayo itabidi acheze match after match. Je, tutegemee kwamba ile tusione 100% ubora wake kutokana na kile kwamba historia yake ya majeraha na aina timu anakuja ambayo itamtaka acheze mechi kwenye mechi kwa ubora wa mchezo ule ulioisha na unaofuata?
Nafikiri ujue hakuna kitu ambacho kinaweza kuondoa confidence ya wachezaji kama jeraha. Majeraha yanakufanya kwanza ujiogope, lakini jambo la pili ushindwe kuwa na maamuzi moja kwa moja, na hasa kwa nafasi za ulinzi, na wakati mwingine kabla hujakwenda kufanya movement au kwenda kufanya tackling inakujia picha ukizingatia ambacho ukutana nacho, na ikitokea umeumia, yani hisia zako haziwi tena kwenye mpira, zinakuwa kwenye jeraha ambalo ulikuwa nalo. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kisaikolojia ambacho wengi inakuwa kinawaathiri. Wengi sana ambao walitoka kwenye majeraha muda mrefu walishindwa kurudi kwenye ubora wao kwa sababu hawaangalii tena kile ambacho akifanya, anaangalia maumivu ambayo alikuwa ameweza kuyapitia. Lakini jambo la pili, kama unataka kuzungumza kwamba siku zote mtu akitoka kwenye majeraha anahitaji apate recovery taratibu. Utakuta mtu anapewa dakika 5, anapewa dakika 3, anapewa dakika 10, anapewa dakika 20, anapewa kipindi kimoja, anapumzishwa, anapewa. Yaani lazima uanze kumpa taratibu, aanze kuingia kwenye uchezaji na amini kwamba sasa ameweza kurejea. Lakini kwa hiyo kitu Simba hata kutana nacho. Simba wamemchukua kuja kuwa ni regular starter kwenye kikosi chao cha kwanza. Lakini sio tu kuja kuwa regular, kuja kupambania sawa makombe yote ambayo wameyapoteza kwa misimu minne. Kuja kupambania furaha yote ambayo wamepoteza kwa misimu minne. Kuja kupambania kurudisha furaha ambayo walipoteza kwa Yanga kwa mara 5 mfululizo. Kwa hiyo unaingia kwa timu ambayo inakuja kufanya, yani kama inakuja kufanya labda tunasema ni kama kuja kunini tunasema kuja ku revenge kwenye kile ambacho walikuwa wamekipoteza kwa muda mrefu. Kwa hiyo pressure ya viongozi ni kubwa, pressure benchi la ufundi ni kubwa, pressure ya mashabiki ni kubwa. Lakini wakati unapata hiyo pressure, ni wewe bado haujawa fiti kisaikolojia na kiakili na kimwili kwenda kutimiza majukumu yako kama ambavyo ulikuwa uko fiti. Kwa hiyo nasema kwamba ni kitu ambacho kinahitaji hekima ya hali ya juu, lakini pia sijui watatumia mbinu gani ili kumfanya aweze kuingia kwenye mchezo kwa haraka, lakini pia asiwe na makosa ambayo akawafanya mashabiki wakaanza kupotezana imani na kumtoa kwenye njia kama ambavyo kwenye maeneo ambako ameweza kutokea.
Tukibakia hapo hapo Simba, Dominic Salamba. Simba msimu uliopita alikuja na sera kwamba anajenga timu. Msimu huu tutegemea aboreshe, bado anaijenga pia timu, kwa maana wanaondoka wengi na wanaingia wengi. Timu inakosa chemistry na ule muunganiko ambao timu inabidi iwe nao. Msimu huu Simba tunaiona wapi kwa hiki ambacho kinaendelea na aina ya sajili ambazo wanazofanya?
Honestly, mimi nikiangalia Simba kwenye sajili ambazo wameweza kuzitangaza, kwenye wachezaji ambao wameweza kuwaacha, sioni Simba ikienda kuwania ubingwa katika msimu unaokuja. Mimi binafsi sioni. Naiona Simba ikienda ndio kwenda kuanza kutengeneza timu. Kwenda kuanza kutengeneza timu. Kwa hiyo kama walikuwa wana misimu mitatu ya kuweza kuja kwenye climax, manake msimu mmoja wamefuta ni ajua, kwa hiyo tena waona tena wakiwa na misimu mingine mitatu. Kutokana na aina ya wachezaji ambao wameweza kuwachukua, lakini pia kutokana na ambavyo wameweza kuacha watu katika maeneo ya msingi. Yaani hawakufanya replacement ambazo nikasema kwamba pengine labda ni very tactical. Wameondoa watu bila kujua kitu gani ambacho wanakihitaji. Kwa hiyo siwaoni, yani simuoni Simba akiwa mbele ya Singida, simuoni Simba akiwa mbele ya Azam wala mbele ya Yanga. If all factor remain constant. Tukiacha mambo mengine yale ya kina Kefa na wengine au tuyaache, lakini kama kweli factor zote zinakuwa ziko sawa sawa kwa maandalizi ya msimu, Simba timu yake inakwenda ku drop tena miguu miwili nyuma kwa msimu uliopita, kwa sababu itawalazimu waweze kwenda kuanza upya, kwa sababu ukiangalia wachezaji wengi waliowachukua, ukiwaangalia ni mchezaji mmoja tu ambaye amemsajili, unaweza kusema kwamba huyu ndio level za Simba hii ambayo tunategemea pengine ifike nusu finali ya klabu bingwa au ifike finali ya klabu bingwa au ifike hicho kombe la shirikisho, ni Jonathan Sowah peke yake.
Ndio unaweza kusema kwamba huyu mchezaji ambaye amemchukua ndio wa level ya Simba. Wachezaji wengine waliowachukua ni wachezaji ambao wakuja kuanza kujitafuta na kutafuta ubora na kutafuta confidence kwenye timu, tofauti na wenzao ambao wanafanya maboresho machache katika vikosi vyao ambavyo tayari vimeshakuwa viko sawa.
Bwana Dominic Salamba anatamatisha hivyo na Simba yake. Bwana, tuje kwa Young Africans Dominic, ukiwa kama mchambuzi mmoja hodari sana. Young Africans yeye anaboresha ambako pametoboka. Dumbia, Ecua Celestine, Offen Chikola na wengineo wengi. Young Africans anaendaje kwenye msimu ujao?
Yanga ni kama vile walikuwa washapata njia, na nafikiri viongozi wao siku hadi siku wanaendelea kujifunza timu kubwa nini zinafanya. Yaani kitu lazima tuweze kuizungumza. Wameanza kuwa na character za namna bora ya kuweza kuendesha mpira katika dunia ya kwanza ya soka. Ndio wanachokifanya. Ukiangalia maamuzi yao, ukiangalia sajili zao ambavyo wanafanya, mienendo yao, maandalizi yao ya msimu, unagundua kwamba sio katika level zile ambazo tulizoea huko nyuma. Unaweza kuona juzi wame open kikao na timu yao, unaweza kuona ambavyo walikuwa wanazungumza, unaweza kuona ile ni very classic the way ambayo unaweza ukaenda uka open msimu kufanya ile kikao na technical bench na wachezaji wote na mazingira yote wamezungumza vizuri. Kwa hiyo lakini pia angalia usajili waliofanya, angalia usajili waliochukua, wamechukua kocha kijana, ni riski ambayo sio rahisi kuweza kuiona. Angalia maeneo ambayo wamefanyia replacement, unaweza kumuondoa Aucho katika mazingira ambayo pengine mtu mwingine angefikiria Yanga angeweza kumwacha kwa sababu amewatumikia vizuri na alikuwa na misimu mizuri, lakini walichokiangalia wao, wameangalia the final result ya mchezaji, yani wamekaa chini, wameangalia takwimu zote, wakafanya calculation toka tumemchukua mwanzo wa msimu katoa kitu gani, kitu ambacho akitoa, tumefikia hatua gani, ana bora kiasi gani, je, kwa hiki ambacho alikitoa katika msimu uliopita na hali hii atatufikisha wapi? Hatuwezi kufika. Kae pembeni, waingie watu wengine. Angalia usajili mwingine ambao wameweza kufanya, wakati kama kina Dumbia wameweza kuwachukua. Dumbia hakucheza kwa muda mrefu, lakini ana kipaji, lakini Yanga hataki kumpa pressure. Unachokifanya Yanga, ya, watu wapo ambao wanaweza wakacheza na kupambania timu. Kwa hiyo yeye aanze kushawishi mazoezini, atengeze fitness, ikimchukua mwezi mmoja miezi miwili, akija kwenye timu bado timu inakuwa haina njaa ya kumhitaji yeye. Yaani wewe ukasema leo Yanga inakosa matokeo kwa sababu Dumbia hayupo. Unaelewa, timu ipo. Ukija kwenye eneo la katikati tayari watengeneza backbone nzuri kati ya Maxi, Muda na Duke Abuya. Tayari anaondoka Aucho ambaye kwenye wakati mwingi alikuwa tumiki, anaingia Conte kwenye kosi, na yeye anaingia pale si kama ndo anakuja kuwa tiba ya timu, anaingia kuja kuleta kitu kipya. Kama kikiwezekana well and good, kikishindikanika kaa pembeni, waliopo watapeleka atakwenda kuelekea. Kwa hiyo ni sajili ambazo sio za kwenda kujilipua, ni sajili ambazo wamezifanya katika maeneo yote ambayo wana uhitaji, lakini sio uhitaji kwamba kama mtu hawezi kudeliver basi nao watapotea. Eneo la juu wanamchukua Ndiboile, tayari pana Mzize, pana Dube. Dube katika msimu uliopita ndio msimu wake wa kwanza amecheza, ameweza kusukuma magoli mengi kukompea na msimu uliopita, lakini bado hakufikia ubora wa juu. Lakini hata kwa hicho kitoa ndio kimefanya Yanga wachukue mataji yote matano. Lakini bado Mzize ndio huyu ambaye tumeweza kuona msimu uliopita amekuwa na hiyo kasi. Kwa hiyo wanamleta mtu mwingine, si kwamba yeye akikosekana Yanga itakuwa ifungi, bado Yanga itafunga. Ina Dube, ina Mzize, kinaonekana kitu. Eneo la kina Koma the same, unaona eneo la kina Ekua. Kwa hiyo ni timu ambayo inakuja kuleta kitu kipya kwenye timu, lakini timu haitakuwa na pressure, lakini pia hawaendi kutoa pressure kwa wachezaji wanaokuja kwamba mechi ya kwanza tu ukafanye kitu watakusikiliza. Ndio maana angalia hata Pacome alipokuja ilimchukua muda mpaka watu wakaanza kuhoji inakuwaje chezi, ilimchukua muda. Kwa hiyo wanapata nafasi ya kukuandaa, ya kutengenezea confidence, ya kuweza kuijua timu huku timu ikiwa inacheza, lakini hawakuandaa ndani ya timu. The same hata Boka alivyokuja, Lomalisa alivyokuja, wakina Okwasi. Kwa hiyo tayari wameanza kwenda katika mfumo wa kisasa wa uendeshaji, kwa maana lazima mabadiliko ya kiuchezaji yaanzie kwenye uwanja wa mazoezi, lakini yasimpe pressure mchezaji na kufanya wakati mwingine aweze kutoka nje ya mstari kutokana na pressure mashabiki.
Kwa Dominic, kwa maoni hayo, unaamini kwamba Young Africans ataendelea pale ambapo ameishia msimu ujao kwenye domestic ligi ya ndani na kufanya vizuri kushinda msimu uliopita katika mashindano ya kimataifa kama CAF Champions League?
Kwa upande wa ndani nafikiri hiyo no doubt, timu ambayo imechukua bingwa mara 31 inachukua mara 4 mfululizo. Yanga ndani msimu wote amekuwa kidominate, akiwa mbovu akiwa mzima, tayari anajua ligi, ana nguvu kubwa, ana hiyo DNA ya kutaka mafanikio ya ndani. Kwa michuano ya kimataifa it's not all about the good player which you have.
Sio kwamba tu ukiwa na good player ndio unaweza kaja kuwa mzuri. Mchezo kama taifa ni lazima waweze kujipanga strategic namna gani ambavyo wanaweza wakafanya uwanja wao nyumbani uweze kuwa ni machinjio, na hasa kwenye soka la Afrika. Hilo siwezi kuligarantii kwa sababu hata msimu uliopita kwa kikosi ambacho walikuwa nacho hawakudeserve kuishia kwenye hatua makundi. Kikosi ambacho walikuwa nacho ilikuwa inatakiwa ifike nusu finali ya kabingwa barani Afrika, lakini walikosa namna ya kucheza mechi za nyumbani, hasa katika uwanja wao nyumbani ambako ndio soka la Afrika linachokihitaji. Kwa hiyo bado siwezi nikawapa asilimia kubwa kwa sababu katika misimu miwili hawajashindwa kuwa na wachezaji wazuri, lakini wameshindwa kucheza mechi za kimataifa na kufanya wafikie katika mafanikio ambayo watu wengi walikuwa wanahitaji kuweza kufikia. Ukiangalia Simba haikustahili kuwa hata juu ya Azam, kuwa hata juu ya Singida, lakini walifika nusu, walifika finali ya kombe la shirikisho. Simba alikuwa na kosi kibovu sana, lakini they know how to play those game ambazo ni za kimataifa. Wanajua nyumbani wanataka nini, ugeni wanataka nini. Hasa hiyo kitu Yanga wameachwa na Simba kwenye hilo jambo kwa namna moja ama nyingine.
Mr. Yanga, style of play, Khalid Aucho, Yanga imemrelease. Amekuja Musa Bala Conte. Watu kama tunasema kwamba wanataka kwamba Conte acheze kama Aucho. Hii kwa mchezaji inampa pressure kwa kiasi gani?
Nafikiri ni watu ambao tu hawafahamu mpira wa kisasa ndio watampa hiyo pressure. Yaani kuna vitu viwili katika football. Unapomtoa mchezaji mzuri, coach ambaye ana ubora, mwenye mbinu, atafanya mambo mawili. Moja kati ya mawili. Jambo la kwanza ni kutafuta proper replacement the same kama mchezaji aliyotoka, ambayo ni ngumu, ni 5% tu ya ambao wanafanikiwa. Jambo la pili ni kuchange system ya uchezaji ambao wengi wanakuwa wanakimbilia. Yaani leo hii uweze ukataka Yanga icheze kama ambavyo ilikuwa ina Aucho na Aucho hayupo kwa kumtuba la Conte, utafeli. Kwa utakachokifanya ni kwenda kushift kidogo style of play ili uweze kuaccommodate waliopo, lakini pia isikuletee madhara, kwa sababu kumpata Aucho mwingine kama Aucho sio kitu kirahisi. Unaweza ukahangaika sana na inachukua muda mrefu. Kwa Yanga walianza kujiandaa, ndio maana ukiangalia katika msimu uliopita mechi nyingi Yanga kucheza na Aucho kama unakumbuka. Kama jirani hata alikuwa mzima bado alikuwa mtumii. Maana pale ndo walikuwa wanatengeneza mfumo mwingine ambako Aucho atakuwa hayupo. Kwa hiyo hiyo tayari walianza kuiandaa. Kwa hiyo tutegemee kuiona Yanga nyingine ambayo itakuwa na style nyingine nje ya ile ambayo Aucho alikuwa anaitumikia.
Dominick Salamba, katika hili so mashabiki so staff wa Yanga wote wametoa maoni yao juu ya hili. Utambulisho wa Jonathan Sowah, watu hawajalaumu Simba, wamesema kwamba Sowah alipaswa awe professional zaidi kuliko kile alichokifanya. Dominic, uliona utambulisho, unatoa maoni gani juu ya kile kilichofanyika?
Nafikiri inaweza ikawa ndio au sio, itegemeana na unapokuwa unatoa comments unalenga kitu gani. Ukizungumzia kwa maana ya hisia, mapenzi, ushabiki, utaumia zaidi kwa alichokifanya. Kwamba hakikuwa kitu sahihi. Lakini na Simba nao watakwambia na nyinyi mmeshafanya vitu vingi ambavyo si kwetu vilikuwa haviko sahihi. Kwa hiyo kwa upande mmoja hakikuwa kitu sahihi kwa maana ukiangalia katika minajili hiyo. Lakini ukija upande mwingine ukiangalia hakuna tatizo lolote. Kwa sababu ile ni biashara. Sawa? Ile ni biashara na Simba walikuwa wanatengeneza mazingira ya awareness kwa mashabiki wao, walikuwa wanatamani kuwafurahisha mashabiki wao kupitia kile walichokifanya, lakini nitegemea kuona kitu kile kikifanywa zaidi na watu wa Simba, sio mchezaji. Kwa sababu mchezaji sio mwanachama. Mchezaji sio shabiki wa timu. Kwa hiyo kuna mipaka ya kuweza kufanya mambo yako unayofanya. Kwa sababu nini? Leo hii tayari manake ametengeneza bifu na wale tunasema wale wafia timu wa Yanga. Kwa sababu wafia timu wa Yanga chochote kinachohusu Yanga wao kikigusa ni kama umewagusa wao, the same na Simba. Kwa hiyo tayari ametengeneza mazingira ya chuki ambayo haikuwa na ulazima kwa kipindi hiki, kwa sababu yeye ni mchezaji na bado atajua Simba atakwenda kufanya vizuri kiasi gani. Na Simba na Yanga wanachokipenda ni timu zao, sio wachezaji. Leo atakushabikia unakuja kwa sababu tu umeona unakuja kwao na hujaenda sehemu nyingine, lakini kesho ikishindikanika watakutukana, watakuondoa kama mtu ambaye hawajawahi kukupenda kabisa. Sasa kwa sababu yeye biashara yake ni mpira, hakutakiwa kwenda mbali. Kesho kuna Yanga, kuna Singida na timu nyingine. Kwa hiyo imeonyesha kwamba amekuwa ni shabiki zaidi kuliko mchezaji, kitu ambacho mimi, lakini pia amekwenda kujiongezea pressure. Yaani atawafanya sasa Yanga waanze kumchukulia very serious Kwenye kila anachokifanya na kutamani asifanikiwe. Sasa huku kuna pressure kuzoea timu mpya, mwalimu ni mpya, changamoto mpya, lakini tena kuna pressure nyingine ya kuapprove mashabiki wa timu nyingine wrong, kitu ambacho wakati mwingine hakihitajiki sana, ni vyema akavipunguza. Kwa binafsi nafikiri yeye hakutakiwa kufanya lile, angewaachia wafanye watu wengine. Yaani mwingine angechana ile picha alafu angeshangilia tu basi, ingekuwa ni kitu kingine.
Tumalize na hili hapa la Dominic. Ofa imetumwa Young Africans. Inasemekana Yanga wamekubali. Shida kwa mchezaji imebakia kusema kwamba ndio au hapana. Yanga ni kama haimuhitaji zaidi Mzize kuliko Mzize anavyohitaji yeye Yanga. Kutokana yani Yanga haimuhitaji Mzize zaidi kuliko Mzize anavyohitaji yeye Yanga. Hii inatoa tafsiri kutokana na kile ambacho kinaendelea katika dili la Clement Mzize na timu kutoka Qatar.
Nafikiri unachokizungumza unaweza ukawa sahihi au sio sahihi. Kama Yanga wameweza kumruhusu Azizi, kama Yanga wameweza kumruhusu nani Aucho, kwa nini washindwe kumruhusu Mzize? Kwa Yanga when it comes kwenye issue ya biashara ni makatili ambao wanaangalia pesa yao tu na maslahi yao binafsi. Ndio maana wako radhi kuacha hata vipenzi vya mashabiki wao ili waingize pesa, watengeneze malengo yao ya siku zijazo na timu iweze kuendelea. Kwa hiyo nafikiri, lakini pia sio rahisi kama watu wanaofikiria tu kusikia tu kuna timu inatoka Kuwait, inatoka Egypt, inatoka Morocco, inakuhitaji, kuna ofa kubwa uende ukacheze. Sio rahisi hivyo. Yaani sio rahisi hivyo. Na sio rahisi kutengeneza ufalme katika maeneo tofauti tofauti. Ndio maana wengi waliofanikiwa wanapenda kukaa sehemu moja, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinakwenda kutokea. Lakini pia hata hali ya maisha ya Tanzania na sehemu nyingine tofauti. Unajua mkisikia tu mtu anakwenda kupewa basi milioni 90 kwa mwezi, unachukulia tu ni 90, lakini mataifa ya watu kidogo iko tofauti. Lakini pia hata thamani ya kimaisha, hiyo milioni 90 unaiona nyingi kwa Tanzania. Ukienda hiyo Uingereza au ukienda Egypt ni hela ndogo sana ambayo anaweza kaa nayo mtu mwingine yote wa kawaida. Sio, unaelewa? Kama tu papato la mtu wa chini anaweza kaa pengine linaanzia milioni 10 kwa mfano, mfano labda milioni 10. Kwa hiyo ukiona 90 gap yake ni ndogo sana na mifumo yake maisha. Kwa hiyo wakati mwingine tunakuwa tuna experience pesa tukirelate na hapa tulipo. Unaona? Yaani kuna maeneo ukienda na milioni 100 sio pesa.
Yeah.
Lakini ukikuja Tanzania ni hela nyingi. Hapa Tanzania ukienda milioni 1 sio hela kubwa sana. Ukienda Uganda ni hela nyingi. Kwa hiyo inategemea na maeneo ambayo unakwenda. Kwa hiyo binafsi nafikiri Mzize ni kama mimi binafsi nikiangalia ni kama anatamani zaidi kubakia Yanga kuliko kwenda sehemu nyingine yoyote. Mimi nikiangalia mimi kutokana na experience yangu ni kama anatamani zaidi kubakia Yanga, anatamani acheze zaidi Yanga, anatamani kuendelea kufanikiwa akiwa Yanga kuliko sehemu nyingine yeyote.
Bwana Chifu anamalizia hivyo. Dominic Salamba, tukushukuru sana kwa muda wako katika siku hii ya leo.
Karibu tena ndugu yangu.
Bwana, tutafika Rich Media.
Asante sana.